Kwa hiyo kuna salamu kutoka kwa uongozi wa Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo tutapata neno fupi kutoka kwa afisa habari wa klabu hii ya wananchi Ali Kamwe, then baada ya hapo my brother Haji Sunday Manara tazungumza kwa niaba ya wanamichezo wote Tanzania. Tunapozungumza michezo tuzungumzie mpira peke yake, utatembea humo dakika 2 tu. Niwakaribishe sasa wasanii wa Jua Kali waje hapa na watoe neno lao.
Sisi ambao tunaendelea kubaki hapa tuyaenzi yale mema ambayo mwenzetu mama yetu ameyafanya, ikiwa ni pamoja na kusupport.
Watu au wenye mashamba yote tunaomba wasogee kwa mhusika. Wakati napeleka sauti kwa viongozi wetu, wachungaji wetu wa kiroho kwa ajili ya kuendelea na zoezi hili. Karibuni.
Yaani tunasogeza karibu ili tusipate shida kuyatoa.
Waombolezaji tunaomba tutulie sasa. Waombolezaji tunaomba tutulie. Tunaingia kwenye ibada fupi ya kumsindikiza safari yake ya mwisho. Tunaomba watu wasogee kidogo tupate space tuweze kuingia kwenye ibada hii. Tafadhali. Hapa tunaongea sana, tunaongea hapa sana. Sana, tuache kufanya kazi. Nataka niwakabidhi wachungaji wetu kwa ajili ya zoezi la ibada. Tafadhali. Mchungaji, karibu sana.
Na baada ya pale tutaweka mataji, na baada ya pale tutamaliza ibada kabisa. Na tukishamaliza ibada kabisa, baada ya pale sasa tutaacha mafundi sasa wanaendelea kuweka zege. Kwa hiyo naomba tuvumilie kwa dakika chache tulizo nazo.
Napenda kupita wapi na ibada njia hii hapa.
Mkononi naja msalabani, nili mtupu nishike, nili mnyonge nishike, nili mchafu naja, nioshe nisijafa, nihukumu japo chini na kwenda kaburini, nipapo mbinguni na kuona enzini, roho yangu na iwe rahani mwako wewe.
Basi nimwombe mtumishi wa Mungu Baraka aweze kumshukuru Mungu kwa kutufikisha hapa.
Tuombe. Baba Mungu mwema na mwaminifu, tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu. Ulikuwa pamoja nasi katika ibada ya kwanza. Asante, na wakati huu tunapoenda kumaliza uwe pamoja nasi. Anza nasi na umalize nasi kwa uzuri na kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo, tuseme amen.
Nenda Grace,
Kaza mkono.
watakulilia familia yako, watakulilia yako mwandishi
Mwite dogo arudi basi.
Rashidi Abdalla atakulilia maandishi yako, mabosi zako, Azizi, familia ya waigizaji itakulilia.
Nimemwita mimi. Toa redio hiyo kwa kiunoni. Toa tu earphone.
Na tukiwa tayari mchungaji, tunaenda tuongolee na ibada.
Sehemu ya rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea
Hussein, mwambie dogo arudi, mwambie dogo arudi, mwambie dogo aje basi hapa kwenye kaburi alipomwacha Ibra mara moja.
na wewe
Pamoja
Mwambie dogo aje.
katika safari yangu
nate
Mwambie dogo alikuwa na Ibra aje kwenye kaburi hapa.
niongoze safari ele unichukue mlango mwa
Basi aendelee, acha naye aendelee. Dada. Dada. Hapa kuna watoto wake pale wanalia pale.
niingie na wewe pamoja
Ngoja, ngoja nisaidie.
Au wameposition.
Na wewe mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe naya kutema sawa sawa
Naomba mtoe njia hapa apite ili achukue.
pamoja na wewe, pamoja na wewe, ili nikute
Hiyo nakuja kuweka maisha yake. Upate picha yao vizuri.
sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, heri ni kutema sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, heri sawa sawa na wewe.
Kwa kuwa imempendeza Mungu kumchukua ndugu yetu Grace Mapunda kutoka dunia hii, basi tuweka mwili wake ardhini kungojea siku ya ufufuo, ambapo wataisikia sauti ya mwana wa Mungu. Watatoka na kusimama mbele yake na kupokea thawabu kwa matendo ambayo waliyafanya katika mwili. Sasa tuuweka mwili wake kaburini na kuiacha roho yake kwa Mungu.
Mchungaji anatuongozea.
Ulitoka katika udongo nawe unarudi katika udongo, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi wakati huu tuombe sasa wale ndugu wa karibu waweze kuchukua udongo.
Tutaanza na
Tunataka watu wachache tu, wengine mtaweka mataji.
watoto wa marehemu na familia chache.
Wanaweza wakagusa tu pale alafu
Bila kunyanyuka wanachukua tu udongo mfupi, na kwa sababu tuko wengi, kwa hiyo hatutafanya hivyo wote, badala yake ni wachache katika sisi watatuwakilisha. Baada ya hapo tutakuwa tunaendelea na zoezi lingine, na sisi wengi tutahusika kwenye uwekaji wa mashada tutakapomaliza ratiba hii, na mchungaji atakapomaliza, mwakilishi wa BASATA
Kuna wetu wengine bado tayari?
Azizi kidogo tu. Sasa mchungaji, karibu.
Basi wakati huu niwaombe sasa mafundi wale waje tupangie mbao zetu. Mafundi, tunaomba kidogo nafasi,
Sasa tunaomba mafundi tunaomba tusogee sasa.
tunaomba kidogo tutoe nafasi.
Wao wanajua mafundi ambao mnahusika na idara hii. Mafundi tunaomba msogee hapa. Zoezi la kwanza lilikuwa ni zoezi la kutumbukiza mwili wa mpendwa ambao tayari lishafanyika. Zoezi la pili sasa wanakuja hapa mafundi kwa ajili ya kufanya taratibu zao. Alafu zoezi la tatu tutamsikiliza pia mchungaji kama nitaendelea na mashada ataniruhusu. Wanahusika na mashada tumesema aonane na mtu mmoja anaitwa Kidete, ndio amepewa zoezi la kuratibu mashada yote. Kwa hiyo kama una mashada na haujaingizwa kwenye ratiba, basi halijaharibika jambo. Muone mtu anaitwa Kidete yuko hapo kwenye kaburi la mashada, andika jina lako, alafu tutakapoingia kwenye zoezi tutaendelea. Mafundi, nyosha mkono. Kidete, nyosha mkono. Mafundi, mafundi pote mlipo, nafikiri wako hapa hapa. Mafundi tunaomba pote mlipo, nafikiri wanatokea huko.
Hawa hapa.
Wakati wa Kidete tunakuomba, watu wanataka kukuona, njoo hapo, nyoshe mkono wajue kama ni wewe, waorodheshe mashada yao.
Tafadhali naomba huyu binti aweze kusogea kidogo apate nafasi sehemu ili kumsaidia makundi hapo tafadhali.
Sawa. Magoshi, naomba mtoto wa marehemu ape.
Na kufa kutokuharibika, nitamjua Mwokozi nifikapo ng'amboni, atakuwa wa kwanza kunilaki.
Nitamjua,
Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso.
nitamjua,
Nitamjua, nitamjua, kwa alama za misumari.
nitamjua,
Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso.
nitamjua,
Nitamjua, nitamjua, kwa alama za misumari. Furaha nitapata nikiona makao Bwana aliyotuandalia. Nitamsifu Mwokozi kwa rehema na pendo vilivyonipa mahali mbinguni.
nitamjua,
Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso.
nikimwona, nitamjua,
Nitamjua, nitamjua, kwa alama. Nitamjua, nitamjua, kwa alama za misumari. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua, kwa alama za misumari. Milangoni mwa mji Bwana atanipisha, pasipo machozi wala huzuni.
Chukua mashada, bora upite sasa
nitauimba,
Nitauimba wimbo wa milele, lakini nataka kumwona Mwokozi kwanza. Milangoni mwa mji Bwana atanipisha, pasipo machozi wala huzuni. Nitauimba wimbo wa milele, lakini nataka kumwona Mwokozi kwanza. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua, kwa alama za misumari. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso.
Baba mchungaji, tunaomba tufungulie zoezi hili. Wanaofuata ni watoto wa marehemu, watoto wa marehemu wanaofuata. Shada liende
Na tukuombe pia msenteze, ukitaja kwa msururu kama makundi matatu alafu wote wanasogea wanajipanga, tutakwenda kwa haraka.
sawa kwa pamoja.
Naam.
Dada wa marehemu, dada wa marehemu.
Dada marehemu tafadhali. DJ Sam, muziki naomba utembee kwa mbali kidogo.
Kwa kutoka dada nakuja makaka wa marehemu, makaka wote, makaka. Dada tayari.
Dada.
Na dada nimesema huyu hapo nakuja na makaka wote waje kwa pamoja. Makaka na madada na wadogo zake wa kike wote waje kwa pamoja. Na wadogo zake wote nao wasogee hapa.
Jamani, tutoe nafasi kidogo ili waweze kuweka vizuri.
Hawataweka vizuri kama hamtaweza kuwapa nafasi.
Wameshakuja Moses, ndugu zako washakuja?
Mnachoweza kutusaidia mlioko karibu hapo, mwape nafasi wale wanaoweka mashada ya maua, itatusaidia kwenda.
Ndio hao, sawa. Kwa haraka haraka.
Naam,
Wanafuata sasa ni mabosi Azizi Makaka bado? Jamani tusaidie basi kama bado, mimi najua tayari. Hawa wanaweka sasa ni Makaka. Wanaofuata ni bosi Azizi, bosi Rashid na bosi Lulu. Watashirikiana wao kwa pamoja. Wanaofuata Huba team, nafikiri hata mwakilishi mmoja.
hata kama kwa wawili sio mbaya. Kundi linalofuata baada ya Huba,
Wanakuja Jia team, tujiandae.
safi.
Huba pamoja na Jia tujiandae. Baada hapo Jua Kali.
Ngoja twende taratibu kidogo hapo.
Asante Makajumba.
Kwanza waanze Huba. Hebu apisheni kwanza, hilo jua kali weka pembeni kidogo.
Jamani, eneo letu hili ni dogo, tusikilizane tumalize vizuri. Wanaweka sasa ni Huba. Wakitoka Huba wanaofuata ni Jia. Tusogee sogee karibu pia. MC Makajumba, msogee hapa tutie nguvu kidogo.
Wekeni kwa upande, samahani, wekeni kwa upande mmoja, alafu tutakuwa tunahamisha ili kwa ajili ya wapiga picha.
Sawa.
Weka tu upande mmoja kwa ajili ya wapiga picha, tutakuwa tunahamisha tu, tusipate shida.
Asante.
Geuza vizuri, twende taratibu.
Aha.
Taratibu.
Njia, naomba mjiandae tafadhali. Ndio hao wanaofuata. Jua kali tafadhali. Baada ya jua kali,
Taratibu, taratibu, taratibu. Likae kiupande upande jamani, likae kiupande upande. Pokea. Wanaofuata sasa ni wajukuu. Shada la wajukuu, wajukuu.
Baada ya wajukuu, baada ya wajukuu teze, baada ya wajukuu.
Baada ya wajukuu tutakuwa na ratiba ya kuapisha sasa ndugu zetu wa DSTV, na tumeona tutangulie kwa sababu ya heshima wao.
Sawa.
Jia pamoja na Jua Kali pamoja na Huba wamekuwa wakifanya kazi kwa muda mrefu na DSTV. Kwa hiyo sasa DSTV
DSTV, asante ndugu zetu wa DSTV.
tunaye bosi hapa
Baada ya kundi la DSTV,
wa masoko kutoka MultiChoice, kakangu Baraka Sherukindo pamoja na boss Evelyn, Head of Channel. Asanteni kwa kazi nzuri. Sasa wanafuata UWAWATA. UWAWATA,
WAWATA. Baada ya WAWATA kuna kundi gani lingine?
UWAWATA wasanii, mwenyekiti wa wasanii Chiki Mchoma pamoja na Steve Nyerere kwa ajili ya kuwakilisha wasanii wenu, tunaomba msogee huko.
Sawa. WAWATA karibuni tafadhali. Karibu mumsindikize rafiki, ndugu, jamaa yetu. Baada ya hapo wasanii naomba wajiandae, watawakilishwa na Chik Mchoma pamoja na Steve Nyerere. WAWATA, asante sana.
Tukumbuke kwamba haya mashada tutahamisha kidogo kwa ajili ya taratibu ya kumwaga zege.
Tutapanga vizuri baadaye.
Wote kwa jumla, kama uko hapa basi njoo ushiriki nasi.
Hamna mtu ambaye yuko karibu hapo kwa niaba, alafu tumalize.
Kama hapa DJ Kopa nilikuona.
Kama wapo basi tawakilisha pia. Pacho Mamba, nimeambiwa huko karibu, basi unaweza Kalala Junior kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, mwenezi mkoa, kaka yangu Mheshimiwa Bananga Joe, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi CCM.
Ya, nimemwona yupo
Naam, kwa niaba ya chama
Mheshimiwa Bananga, karibu tafadhali.
Meya yule pale.
Katibu wetu mwenezi,
Pamoja na meya. Pamoja na meya aje pamoja na meya. Meya yupo nimemwona.
pamoja na Mheshimiwa Meya anayekuja sasa ni mwenezi mkoa wa Dar es Salaam, pamoja na Mheshimiwa Meya kama upo naambiwa,
Eh. Ya manispaa Kinondoni. Pamoja na meya.
naomba katibu mwenezi msubiri kidogo, meya huyu anakuja ili muandamane pamoja.
Tena meya wa jiji huyu.
Mheshimiwa Meya Omari Kumbi
Huyu ni meya wa jiji.
Kumbe la moto.
la Moto, mzee wangu, tushirikiane kwa pamoja.
Kumbe la moto.
Mheshimiwa Meya jiji la Dar es Salaam Omari Kumbi la Moto pamoja na mwenezi wa CCM Teni.
Pole sana bana. Pole sana. Pole.
Asante. Mteze, kuna shada ambalo wewe mwenyewe umepewa ili uweze kwenda.
Kuna shada Kaniki popote ulipo, tuta mdau Kaniki kama unanisikia, itakuwa ni baadaye tutamuweka, lakini sasa Mwakalinga nadhani tuendelee kwenye ratiba inayofuata.
Hai. Wapendwa, naomba sasa tumruhusu kwanza baba mchungaji kwa utaratibu wa kanisa ili aweze kuhitimisha ibada. Mara tu baada ya kuhitimisha ibada, tutaruhusu mafundi waendelee na kazi yao. Karibu watumishi.
Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya zoezi hili la baraka, kwa ajili ya kuweka mashada. Basi wakati huu acha tukamshukuru Mungu kwa ajili ya ibada yetu, alafu mambo mengine yataendelea. Baba yetu na Mungu wetu ulio mwema, ulio mwaminifu, asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye amehusika kwa namna moja kwa namna nyingine. Baba, nikikushukuru kwa ajili ya kamati yote ambayo Mungu imehusika kikamilifu kwa kuandaa mazishi ya mpendwa wetu. Watu hawa ni watu wema sana, wanahitaji baraka zako, wanahitaji Mungu ukawalinde na kuwatunza katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja aliyeweza kusimamia zoezi lote hili tangu siku ya kwanza kule nyumbani, pale viwanjani na hata pa makaburini. Baba Mungu, ninaomba ukawabariki. Baba Mungu, ninaomba ukawalinde hata tutakapoondoka hapa wote. Mungu Baba, ukawalinde watoto wako wakafike salama, kila mmoja nyumbani mwake. Mungu mwema, ninaomba kwa ajili ya majukumu wanayofanya, hasa kwa ajili ya ndugu zangu hawa wa filamu, nazidi kuwaweka mikononi mwako, wakazidi kuwa kioo kwa ajili ya taifa letu. Baba mwema, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya wasanii wote, ninakushukuru Mungu hata kwa ajili ya kanisa lako, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya kila ndugu, hata kwa ajili ya watoto. Mungu zidi kuwatia nguvu na kuwaimarisha.
Sisi kama waumini tunawashukuruni sana kanisa, lakini zaidi ya yote pia DSTV naomba niwashukuruni sana. Natambua kwamba marehemu alikuwa ni mdau. Asanteni kwa yote ambayo umeweza kutusogeza mpaka kuweza kufanikisha katika tukio hili ambalo tumekuwa nalo alasiri ya leo. DSTV naomba niwashukuruni sana na niwape pole sana wasanii kutoka Huba. Poleni sana, najua umeumia sana kuliko sisi wengineo. Mtu unayefanya naye kazi, unayekuwa naye karibu, unajua maumivu yake zaidi kwa sababu humuoni tena. Nirudie tena, nawapeni pole, lakini kwa ujumla wetu wasanii wote naomba niwapeni pole, kila mmoja kwa namna yake. Huwa mimi ni mwoga sana kwenye masuala ya msiba. Msiba ulinganishwi, kila mmoja na maumivu yake anayoyapitia. Maumivu ni yapitiao mimi sio yale anayoyapitia JB. Kwa naomba niwapeni pole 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 sana, lakini Bwana atafanya njia mahali pasipokuwa na njia. Na baada ya maneno haya, nikushukuru kila mmoja kwa nafasi yako. Umetenga muda wako kwa ajili ya kuja kushirikiana pamoja nasi. Viongozi wa serikali, viongozi wa chama na vyama mbalimbali vinginevyo, naomba pia niweze kuwashukuruni. Haya ni maagizo ambayo nimepewa na MC kiongozi, MC Nteze. Baada ya maneno haya, naomba niombe sasa wale wanaoweza kutusaidia tutenge eneo moja hapa. Naomba uendelee na nyimbo za faraja tunapoendelea na hili. Asante.
Kidogo hapo kamanda. Oe.
Mafundi mahali popote mlipo, naomba msogee sasa. Mafundi naomba msogee kwa ajili ya kazi hii.